Ruhusu Mungu kuingilia kati. Usiku wa leo tutaenda mbele za Mungu kutubu. Haijalishi ni watu wa kwetu walituingiza kwenye hii shida. Biblia inasema Mungu wetu anasamehe na kusahau. Mungu wetu anazitupilia dhambi zetu mbali nasi kama vile mashariki na magharibi zilivyo mbali. Mungu wetu akiturehemu anafuta. Na sisi tutasimama mbele za Mungu kutangazia ulimwengu wa roho na kumtangazia shetani ya kwamba kwa namna yoyote uliokuwa unatushtaki, tumesimama mbele za Mungu kwa toba na Mungu amerehemu.
Yes.
Na kwa sababu hiyo tutaiachilia damu ya Yesu. Kazi ya damu ya Yesu ni kuondoa chochote ambacho kilisimamishwa kiondolewe. Biblia inasema kwenye Waebrania, pasipo damu hakuna ondoleo. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa agano lililosimamishwa kwenye ukoo, kwenye familia, ambalo limekugharimu mpaka leo, ambalo limetugharimu mpaka leo. Damu ya Yesu tutaipeleka.
Yes. Yes. Basi wakati huu bila kupoteza muda tunatamani tukamwabudu Mungu kwa dakika chache, alafu tukaanze kwenye toba ili tuvunje madhabahu ambazo zimetupa shida, zimebeba maisha yetu, zimebeba baraka zetu, na usiku wa leo Mungu akatuweke huru kwa kujenga madhabahu ya Bwana na kujiambatanisha na madhabahu ya mbinguni. Tunatamani tukamwabudu Bwana. Yes.
Haleluya. Ninapotafakari upendo wako Yesu, niulinganishe na nini? Mengi niliyofanya mabaya sana duniani, nani angeweza kunikubali? Ninapofikiria vile wewe ulivyonikubali Yesu, naona nipige magoti yangu nikuabudu. Ninapofikiria Yesu wangu ulivyo nisamehe mimi, naona tu nishuke nikuabudu. Wakutubariki ni wewe, wakuturehemu ni wewe, wakututakasa ni wewe, ni wewe, kumbe wakutusamehe ni wewe. Haleluya, nani mwingine wakutusamehe ni wewe. Ni wewe Yesu, ni wewe, hakuna mwingine. Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, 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 ni wewe. Hakuna mwingine wakutusamehe ni wewe. Ninapokumbuka makuu unayoyatenda Baba, nakosa maneno ya kukueleza. Mengi niliyoyaona na mengi sijayaona. Ni nani angeweza kunitendea Baba? Ninapotafakari yote unayonitendea, naona tu nishuke Wewe Yesu, wakutubariki ni wewe, hakuna mwingine wakurehemu ni wewe, ni wewe Yesu wangu wewe, wakututakasa ni wewe, pekee, kumbe wa kutusamehe ni wewe, ni Yesu, wakutubariki ni wewe, hakuna mwingine. Haleluya, haleluya. Oh, ni wewe, takasa ni wewe, pekee, kumbe wa kutusamehe ni wewe, wakutusamehe wewe,
Mtoto wa Mungu, tunataka tuingie kwenye maombi ya toba.
Yes.
Sawa sawa na namna ambavyo Mungu amesema nasi.
Yes.
Ni kweli maisha tunayoyaishi ni maisha ya adhabu. Kwa sababu ya uovu ambao tumefanya sisi na baba zetu. Danieli anatubu, anasema sisi na baba zetu tumekutenda dhambi. Wakati wazazi wa Danieli hawapo, Danieli aliona ni kana kwamba tumetenda dhambi mimi pamoja na baba zangu. Ndio baba zangu walitenda dhambi, wamesababisha tuko huku utumwani. Lakini nilipokuwa kwenye viuno vyao nilitenda dhambi pamoja nao. Na sisi tulipokuwa kwenye matumbo yao, tulipokuwa kwenye viuno vyao, walipoenda kutambika tulienda nao.
Jesus. Jesus.
Mungu jicho lake linaona hivyo, ya kwamba walipoenda kuabudu ile miungu, tulikuwa kwenye viuno vyao, tulikuwa kwenye matumbo yao. Kwa hiyo tulienda pamoja nao. Hiyo adhabu inapokuja kwetu, Mungu anahesabu na sisi tumefanya. Mtoto wa Mungu, tunataka tuende mbele za Mungu, tumwambie tunaishi kwenye aina ya utumwa wa maisha. Haya sio maisha uliyotukusudia.
Yes.
Lakini dhambi zetu za kukuacha wewe na kuabudu miungu mingine ndizo ambazo zimetufikisha hapa tulipo. Tunatembea tunaenda, lakini ni kama vile hatuendi, tunarudi nyuma. Tunajikuta tumeenda lakini tunarudishwa nyuma. Ni kwa sababu ya uovu wetu. Natamani tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu aturehemu.
Jesus. Jesus.
Nifatishe haya maneno. Sema: Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Mungu wa rehema.
Mungu wa rehema.
Mungu wa rehema.
Mungu wa rehema.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Asante umesema nami.
Asante umesema nami Usiku wa leo.
usiku wa leo. E Bwana.
E Bwana.
Umemtumia mtumishi wako.
Umemtumia mtumishi wako Kusema nami Katika usiku wa leo.
kusema nami. katika usiku wa leo. Nimeelewa.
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 Sikujua.
Sikujua Kwa nini napita hapa.
kwa nini ninapita hapa. Sikuelewa.
Sikuelewa.
Lakini Bwana, usiku wa leo.
Lakini Bwana, Usiku wa leo.
Nimeelewa.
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 Ninakuja kwako.
Ninakuja kwako.
Nikitambua ya kwamba mimi pamoja na baba zangu, babu zangu, pamoja na mama zangu, na bibi zangu, ukoo wangu, familia yangu, tumekutenda dhambi.
Nikitambua ya kwamba mimi pamoja na baba zangu, babu zangu, pamoja na mama zangu, na bibi zangu, ukoo wangu, familia yangu, Tumekutenda dhambi.
Tumekutenda dhambi.
Tumekutenda dhambi.
Tuliabudu miungu mingine.
Tuliabudu miungu mingine.
Tulienda kutoa sadaka huko.
Tulienda kutoa sadaka huko.
E Bwana, tumetambika.
E Bwana, Tumetambika.
Tumetoa sadaka, za vyakula, na vinywaji, za fedha, za damu za watu, damu za wanyama.
Tumetoa sadaka za vyakula, na vinywaji, za fedha, za damu za watu, Damu za wanyama.
Bwana, Tunatubu.
Bwana, Tunatubu.
Kwetu sisi kuna haya ya uso.
Kwetu sisi Kuna haya ya uso.
Kwa sababu ya uovu mwingi tuliokutenda.
ya uovu mwingi Tuliokutenda.
Tunaomba utusamehe.
Tunaomba utusamehe.
Tunaomba ututakase.
Tunaomba ututakase.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Itusafishe.
itusafishe. Mungu umesema.
Mungu umesema.
Mimi ndimi niyafutaye makosa yako.
Mimi Mimi ndimi niyafutaye makosa yako.
Kwa ajili yangu mwenyewe.
Kwa ajili yangu mwenyewe.
Wala sitazikumbuka.
Wala sitazikumbuka Dhambi zako.
dhambi zako. Lakini Bwana umesema.
Lakini Bwana umesema.
Kama vile mashariki.
Kama vile mashariki Na magharibi.
na magharibi. Zilivyo mbali.
Zilivyo mbali.
Ndivyo ambavyo ninaweka uovu wenu mbali nami.
Ndivyo ambavyo ninaweka uovu wenu Mbali nami.
E Bwana.
E Bwana.
Tunakiri ya kwamba tumekukosea.
Tunakiri ya kwamba Tumekukosea.
Tusamehe.
Tusamehe.
Turehemu.
Turehemu.
Futa uovu wetu.
Futa uovu wetu.
Futa makosa yetu.
Futa makosa yetu.
E Yesu.
E Yesu.
Kilichokupeleka msalabani ni kwa sababu ya uovu wetu na makosa yetu.
Kilichokupeleka msalabani Ni kwa sababu ya uovu wetu Na makosa yetu.
Uliona namna ambavyo tumeacha njia itupasayo.
Uliona namna ambavyo tumeacha njia itupasayo.
Baba zetu, mama zetu, E Bwana, walikutenda dhambi tukiwa kwenye viuno vyao, Ukaangalia, ukaona ulimwengu umepotea.
Baba zetu, mama zetu, E Bwana, walikutenda dhambi tukiwa kwenye viuno vyao. Ukaangalia, ukaona ulimwengu Umepotea.
Na kwa sababu hiyo, E Bwana, kilichokuleta ni dhambi, Ni dhambi, Ili upatanishe ulimwengu na Mungu aliye hai.
Na kwa sababu hiyo, E Bwana, kilichokuleta ni dhambi. Ni dhambi. Ili upatanishe ulimwengu na Mungu aliye hai.
Upatanishe ulimwengu na Mungu aliye hai.
Upatanishe na Mungu aliye hai.
Usiku wa leo, tupatanishe, Mimi na familia yangu, mimi na ukoo wangu, Sisi, E Bwana, utupatanishe na Mungu aliye hai kupitia damu yako ya thamani, damu ya Yesu, ya thamani, itupatanishe, itupatanishe, na wewe Mungu, uliye hai, ufute uovu wetu, uondoe na madhara, madhara yaliyotokana na uovu tulioufanya.
Usiku wa leo, tupatanishe. Mimi na familia yangu, mimi na ukoo wangu. Sisi, E Bwana, utupatanishe na Mungu aliye hai, kupitia damu yako ya thamani, damu ya Yesu ya thamani, itupatanishe, itupatanishe na wewe Mungu uliye hai, ufute uovu wetu, uondoe na madhara, madhara yaliyotokana na uovu Tulioufanya.
Bwana Yesu, tunatubu, tunatubu, tunanyenyekea, tunanyenyekea, tunaomba, turehemu, turehemu, tusamehe, tusamehe, Tumetembea kwenye aina ya maisha ambayo ni mabaya, ni magumu, aina ya maisha ya umaskini, Haukutumbia aina hii ya maisha haya tulionayo.
Bwana Yesu, tunatubu, tunatubu, tunanyenyekea, tunanyenyekea, tunaomba, turehemu, turehemu, tusamehe, tusamehe. Tumetembea kwenye aina ya maisha ambayo ni mabaya, ni magumu, aina ya maisha ya umasikini. Haukutumbia aina hii ya maisha haya tulionayo.
E Bwana, magonjwa, mauti, Mungu, ni matokeo ya dhambi zetu, ya dhambi zetu, kwa sababu tumekuacha, E Mungu, turehemu, turehemu, tusamehe.
E Bwana, magonjwa, mauti, Mungu ni matokeo ya dhambi zetu, ya dhambi zetu, kwa sababu tumekuacha. E Mungu, turehemu, turehemu, Tusamehe.
Hakuna mtu ambaye kwenye familia hii anaweza akaenda mbele, akafanikiwa Zaidi sana, tunarudi tena kwenye ile miungu ambayo baba zetu waliitumikia, ili mtu afanikiwe, ile miungu inamtaka arudi kwao, E Bwana, akatafute msaada, Mtu yeyote ambaye ameiacha hiyo miungu, E Bwana, inaachilia adhabu, inaachilia adhabu.
Hakuna mtu ambaye kwenye familia hii anaweza akaenda mbele, akafanikiwa. Zaidi sana, tunarudi tena kwenye ile miungu ambayo baba zetu waliitumikia, ili mtu afanikiwe, ile miungu inamtaka arudi kwao. E Bwana, akatafute msaada. Mtu yeyote ambaye ameiacha ile miungu, E Bwana, inaachilia inaachilia adhabu.
Na kwa sababu hiyo, Mungu, mimi hapa nimesimama, maana umenichagua, umenichagua kwenye hii familia, umenichagua, umeniokoa, umeniokoa, na umenifanya kuwa kuhani, na mfalme, kwa ajili ya familia yangu, umeninunua kwa damu yako, na mimi e Bwana, ninasimama kwenye nafasi ya ukuhani kwa ajili ya familia yangu.
Na kwa sababu hiyo, Mungu, mimi hapa nimesimama, maana umenichagua, umenichagua kwenye hii familia, umenichagua, umeniokoa, umeniokoa, na umenifanya kuwa kuhani na mfalme, kwa ajili ya familia yangu, umeninunua kwa damu yako, na mimi e Bwana, ninasimama kwenye nafasi ya kuhani, kwa ajili ya familia yangu.
Umesema, ninatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi.
Umesema, ninatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi.
E Bwana, mimi hapa nimesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya familia yangu na ukoo wangu, kwa ajili ya familia yangu na ukoo wangu.
E Bwana, mimi hapa nimesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya familia yangu na ukoo wangu, ya familia yangu na ukoo wangu.
Ni kweli e Bwana, familia yangu imebomoka, imebomoka, Hatufai, hatufai, Wewe ndiwe unayeweza kutujenga kwa upya.
Ni kweli e Bwana, familia yangu imebomoka, imebomoka. Hatufai, hatufai. Wewe ndiwe unayeweza kutujenga Kwa upya.
Ninasimama na damu yako ya thamani, ya thamani, nikiomba utujenge kwa upya e Bwana, kwa upya e Bwana, kwa upya, kwa upya, Tumekuwa ushangao katikati ya watu waliotuzunguka.
Ninasimama damu yako ya thamani, ya thamani, nikiomba tujenge upya, upya, kwa upya, kwa upya. Tumekuwa ushangao katikati ya watu waliotuzunguka.
E Mungu, tunajitahidi kutoa sadaka, tunajitahidi kukuabudu.
E Mungu, tunajitahidi kutoa sadaka, tunajitahidi kukuabudu.
Kumbe Bwana, liko agano lililosimamishwa ambalo limetufanya tuwe mateka, tuwe mateka, Uchumi wetu uwe mateka, Afya zetu ziwe mateka, kwenye malango ya kuzimu.
Kumbe Bwana, liko agano lililosimamishwa ambalo limetufanya tuwe mateka, tuwe mateka. Uchumi wetu uwe mateka. Afya zetu ziwe mateka kwenye malango ya kuzimu.
Bwana Yesu, katika ghadhabu yako, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, Niko mbele zako, Niko mbele zako.
Bwana Yesu, katika ghadhabu yako, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Niko mbele Niko mbele zako.
E Mungu, nimetambua ya kwamba msaada wetu, msaada wa hii familia unatoka kwako, unatoka kwako.
E Mungu, nimetambua ya kwamba msaada wetu, msaada wa hii familia unatoka kwako, Unatoka kwako.
Bwana Yesu, ninaisimamisha damu yako ya thamani kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, Kuhani yeyote anayeomba kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wake, Wewe Mungu, unasikia, unasikia, Haiwezekani, niwe kuhani, Familia yangu, iishi haya maisha, mimi mwenyewe, niishi haya maisha, Ninakataa, Usiku wa leo, usiku wa leo, ninakulingana, Mungu liye hai, Mungu liye hai, kwa ajili ya hii familia, kwa ajili ya hii familia, E Bwana, roho ya mauti imekaa kwenye hii familia, Chochote tunachokifanya kinakufa.
Bwana Yesu, Ninaisimamisha damu yako ya thamani kwenye familia yangu, kwenye familia yangu. Kuhani yeyote anayeomba ajili yake na kwa ajili ya watu wake. Wewe Mungu, unasikia, unasikia. Haiwezekani. Niwe kuhani. Familia yangu, iishi haya maisha. Mimi mwenyewe, niishi haya maisha. Ninakataa. Usiku wa leo, usiku wa leo, ninakulingana. Mungu liye hai, Mungu liye hai, kwa ajili ya hii familia, kwa ajili ya familia. E Bwana, roho ya mauti imekaa kwenye familia. Chochote tunachokifanya kinakufa.
E Bwana, ni kwa sababu ya agano lililosimamishwa.
E Bwana, ni kwa sababu ya agano lililosimamishwa.
Turehemu, turehemu, tusamehe, tusamehe, turehemu.
Turehemu, turehemu, tusamehe, tusamehe, Turehemu.
Ni kweli, tumetoa sadaka kwenye madhabahu za miungu ambayo tuliitumikia sisi na baba zetu, Tunaomba toba, tunaomba toba, Mungu, ondoa, adhabu iliyokaa juu yetu, kwa sababu ya uovu tulioufanya.
Ni kweli tumetoa sadaka kwenye madhabahu za miungu ambayo tuliitumikia sisi na baba zetu. Tunaomba toba, tunaomba toba. Mungu, ondoa adhabu iliyokaa juu yetu, kwa sababu ya uovu Tuliofanya.
Ondoa, ondoa, Baba, ondoa, Usiku wa leo, ondoa, ondoa, Maisha haya, siyataki, siyataki, Ninachojua, damu yako, ina uwezo, ina uwezo wa kuturudisha kwenye ile nafasi uliyotukusudia.
Ondoa, ondoa. Baba, ondoa. Usiku wa leo, ondoa, ondoa. Maisha haya, siyataki, siyataki. Ninachojua, damu yako ina uwezo, ina uwezo wa kuturudisha kwenye hiyo nafasi uliyotukusudia.
Futa makosa yetu, futa uovu unaotazama kwenye familia yangu, futa uovu unaotazama kwenye familia yangu, E Bwana, ninatubu, ninatubu, Ndugu zetu, baba zetu, mama zetu, waliotutangulia walienda njia panda, wakasemesha miungu ya kwao, miungu ya kwetu, wakaisemesha, wakaisemesha ya kwamba tunatoa sadaka, hii familia, tunaikabidhi kwenye madhabahu za kuzimu.
Futa makosa yetu, futa uovu unaotazama kwenye familia yangu. Futa uovu unaotazama kwenye familia yangu. E Bwana, ninatubu, ninatubu. Ndugu zetu, baba zetu, mama zetu, waliotutangulia, walienda njia panda, wakasemesha miungu ya kwao, miungu ya kwetu, wakaisemesha, wakaisemesha ya kwamba tunatoa sadaka, hii familia tunaikabidhi kwenye madhabahu za kuzimu.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, juu ya kila njia panda ambayo imesemeshwa kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo ninasimamisha damu ya Yesu huko njia panda, ninafuta yale maneno yaliyotamkwa kule njia panda, ninafuta kila sadaka ambayo imesimamisha agano kwa ajili ya familia hii, kwa jina la Yesu, sadaka za damu za watu, sadaka za damu za wanyama, sadaka za vyakula, sadaka za ndege, E Bwana, sadaka za vinywaji zilizotolewa kwenye ufalme wa giza, kwenye madhabahu za ukoo wa kwetu, ambao zamani walizitumikia, ninapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye kila njia panda ambayo inaongea kwa habari ya magonjwa ambayo inaongea kwa habari ya umaskini, Damu ya Yesu, damu ya Yesu, inapita, inapita, inaenda kule njia panda, kule njia panda, kwa jina la Yesu, na inaenda kwenye ile madhabahu ambayo wakiangalia wanaona sadaka, wakiangalia wanaona sadaka, na ile sadaka inawaelekeza njia panda, njia panda, kwamba maisha yetu yamefungwa njia panda.
E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, juu ya kila njia panda ambayo imesemeshwa kwa ajili ya kwa ajili ya ukoo wangu, ninasimamisha damu ya Yesu huko njia panda, ninafuta yale maneno yaliyotamkwa kule njia panda, ninafuta kila sadaka ambayo imesimamisha agano kwa ajili ya familia hii, kwa jina la Yesu, sadaka za damu za watu, sadaka za damu za wanyama, sadaka za vyakula, sadaka za ndege, E Bwana, sadaka za vinywaji zilizotolewa kwenye ufalme wa giza, kwenye madhabahu za ukoo wa kwetu, ambao zamani walizitumikia, ninapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye kila njia panda ambayo inaongea kwa habari ya magonjwa ambayo inaongea kwa habari ya umasikini. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, inapita, inapita, inaenda kule njia panda, kule njia panda, kwa jina la Yesu, na inaenda kwenye ile madhabahu ambayo wakiangalia wanaona sadaka, wakiangalia wanaona sadaka, na ile sadaka inawaelekeza njia panda, njia panda, kwamba maisha yetu yamefungwa njia panda.
Ninasimamisha sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, hatua zetu zilizofungwa kule njia panda, ninaipeleka damu ya Yesu, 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 inapita, inapita, inakomboa hatua zetu, inakomboa nyayo zetu, nyayo zetu zilizofungamanishwa njia panda.
Ninasimamisha sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, hatua zetu zilizofungwa kule njia panda, ninaipeleka damu ya Yesu, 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 inapita, inapita, inakomboa hatua zetu, inakomboa nyayo zetu, nyayo zetu zilizofunganishwa njia panda.
Tumekuwa watu, watu wa kuzunguka, wa kuzunguka, hatua zetu zimekamatwa, hatuwezi kwenda mbele.
Tumekuwa watu, watu wa kuzunguka, wa kuzunguka, hatua zetu zimekamatwa, Hatuwezi kwenda mbele.
Bwana Yesu, ninaipeleka hiyo damu ya agano kule njia panda, kule njia panda, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama na hiyo damu, kufungua nyayo zetu, miguu yetu, hatua zetu, ya kwamba kuanzia leo, damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu inabatilisha sadaka nyingine zote ambazo Zinaongea kwenye madhabahu, sadaka zinazoongea kukamata maisha yetu, hatua zetu, zinazoongea kukamata future yetu, kwa jina la Yesu, maono yetu, zinazoongea kukamata uchumi wetu, zinazoongea kukamata afya yetu, kwa jina la Yesu, leo hii, leo hii ninavunja kila agano, kila agano lililosimamishwa kwa sadaka, na ninaisimamisha sadaka ya damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninaipeleka hiyo damu ya agano kule njia panda, kule njia panda, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaisimama na hiyo damu, kufungua nyayo zetu, miguu yetu, hatua zetu, ya kwamba kuanzia leo, damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu, inabatilisha sadaka nyingine zote Kwenye madhabahu, sadaka zinazoongea kukamata maisha yetu, hatua zetu, zinazoongea kukamata future yetu, kwa jina la Yesu, maono yetu, zinazoongea kukamata uchumi wetu, zinazoongea kukamata afya yetu, kwa jina la Yesu, leo hii, leo hii ninavunja kila agano, kila agano lililosimamishwa kwa sadaka, ninaisimamisha sadaka ya damu ya Yesu.
Biblia inasema pasipo damu hakuna ondoleo, hakuna ondoleo.
Biblia inasema pasipo damu hakuna ondoleo, hakuna ondoleo.
Ninaipeleka damu ya Yesu kuondoa, kuondoa kila kitu kilichosimamishwa kutuvuruga, kutuvuruga, roho za magonjwa, roho za magonjwa zilizosimamishwa kihalali kwa njia ya sadaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kuondoa hizo roho za magonjwa, kuondoa hizo roho za umasikini, kuondoa hizo roho za kuachana kwenye ndoa, kwa jina la Yesu.
Ninaipeleka damu ya Yesu kuondoa, kuondoa kila kitu kilichosimamishwa kutuvuruga, kutuvuruga, roho za magonjwa, roho za magonjwa zilizosimamishwa kihalali kwa njia ya sadaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kuondoa hizo roho za magonjwa, kuondoa hizo roho za umasikini, kuondoa hizo roho za kuachana kwenye ndoa, kwa jina la Yesu.
Waliposema hii familia hawawezi kuishi kwenye ndoa, kwa jina la Yesu, ninaipeleka damu ya Yesu, ninafuta roho ya kuachana, roho ya kuachana, roho ya kuachana.
Waliposema hii familia hawawezi kuishi kwenye ndoa, kwa jina la Yesu, ninaipeleka damu ya Yesu, ninafuta roho ya kuachana, roho ya kuachana, roho ya kuachana.
Walipotamka ya kwamba mabinti wanaotoka kwenye hii familia hawataolewa, hawataolewa.
Walipotamka ya kwamba mabinti wanaotoka kwenye familia hawataolewa, hawataolewa. Vijana wa kiume wanaotoka kwenye familia hawataoa.
Vijana wa kiume wanaotoka kwenye hii familia hawataoa. Ninaipeleka damu ya Yesu, ya agano, ya agano, damu ya Yesu, ya agano, iondoe hilo agano, hilo agano la kuachana, hilo agano la kutokuolewa, hilo agano la kutokuoa, hilo agano linavunjika, linavunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, naipeleka damu ya Yesu kwenye ukoo, na kwenye zile madhabahu walizozisemesha ya kwamba kwenye ukoo wetu tutakufa kwa kansa.
Ninaipeleka damu ya Yesu, ya agano, ya agano, damu ya Yesu, damu ya Yesu, iondoe hilo agano, hilo agano la kuachana, hilo agano la kutokuolewa, hilo agano la kutokuoa, hilo agano linavunjika, linavunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, naipeleka damu ya Yesu kwenye ukoo, na kwenye zile madhabahu walizozisemesha ya kwamba kwenye ukoo wetu tutakufa kwa kansa.
Napeleka damu ya Yesu kufuta hiyo kansa.
Napeleka damu ya Yesu kufuta hiyo kansa.
Ninapeleka damu ya Yesu kufuta ugonjwa wa figo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napeleka damu ya Yesu kufuta ugonjwa wa figo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waliposemesha maini, waliposemesha figo, waliposemesha mapafu, waliposemesha moyo ya kwamba watu wa familia hii watakufa na ugonjwa wa moyo, na ugonjwa wa mapafu, na ugonjwa wa kansa, na ugonjwa wa figo.
Waliposemesha maini, waliposemesha figo, waliposemesha mapafu, waliposemesha moyo ya kwamba watu wa familia hii watakufa na ugonjwa wa moyo, na ugonjwa wa mapafu, na ugonjwa wa kansa, na ugonjwa wa figo.
Naipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inavunja hilo agano, hilo agano, hilo agano linavunjika, linavunjika, linavunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inavunja hilo agano, hilo agano, hilo agano linavunjika, linavunjika, linavunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu katika kila jambo ambalo unaona mmekamatwa, ipeleke damu ya Yesu, ipeleke damu ya Yesu.
Peleka, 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 peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Yes, yes, yes. Peleka damu ya Yesu. Inawezekana ni umasikini. Peleka damu ya Yesu.
Ndiyo, peleka.
Peleka, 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 peleka. Kila eneo ambalo mmekamatwa, peleka damu ya Yesu na kuvunja. Vunja, vunja, vunja hilo agano. Vunja hilo agano kwa jina la Yesu. Vunja hilo agano la madhabahu ya mababu zenu, ya madhabahu ya mabibi zenu, kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Vunja, vunja, vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja agano la magonjwa livunje, agano la magonjwa livunje, agano la kansa livunje, agano la umasikini livunje, agano la umasikini, la uchawi, la uganga, livunje, livunje, agano la uzinzi livunje kwa jina la Yesu, la kutokuolewa livunje, la kutokuoa livunje, vunja, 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 endelea kuvunja.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Linavunjika. Ndiyo. Ndiyo. Livunje. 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 Kwa jina la Yesu. Livunje. Ndiyo. La uchawi. La uganga. Livunje. Livunje. La uzinzi. Livunje. Kwa jina la Yesu. Ndiyo, linavunjika. Ndiyo, linavunjika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wao unajua unapita wapi.
Tunaipeleka hiyo damu ya Yesu kwenye hiyo familia, kwenye hiyo familia, hiyo damu ya Yesu kwenye madhabahu za huo ukoo.
Ipeleke damu ya Yesu Ipeleke damu ya Yesu. Ipeleke damu ya Yesu. Ipeleke Ipeleke damu ya Yesu. Ipeleke damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja.
Tunapeleka damu ya Yesu.
Tunapeleka damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Inang'oa, inang'oa kila pando, kila pando lililopandwa kwenye ukoo, kwenye ukoo, Pando la magonjwa, pando la umaskini, pando la umaskini, pando la kuchanganyikiwa.
Inang'oa, inang'oa. Kila pando, kila pando, lililopandwa kwenye ukoo, kwenye ukoo. la magonjwa, la umasikini, la umasikini, kuchanganyikiwa.
Tunavunja, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa kila pando lililopandwa la uharibifu.
Tunavunja, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Kila pando la kifafa. Yes.
Tunaling'oa, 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 tunaling'oa.
Tunaling'oa, tunaling'oa, tunaling'oa. Hilo pando la kifafa, tunaling'oa.
Ndio. La kifafa, Tunaling'oa.
Pando la ukichaa, tunaling'oa.
la ukichaa, Tunaling'oa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hilo pando la kuanguka, leo tunaling'oa, tunaling'oa, tunaling'oa.
Hilo pando la kuanguka, leo tunaling'oa, tunaling'oa, tunaling'oa. Pando la kifafa, tunaling'oa, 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 Tunaling'oa.
Pando la kifafa, tunaling'oa, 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 tunaling'oa.
Pando la ukichaa, tunaling'oa, tunaling'oa.
Pando la ukichaa, tunaling'oa, tunaling'oa, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ng'oa, ng'oa, ng'oa.
Tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa.
Tunaling'oa, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka
Damu ya Yesu. Tunapeleka damu ya Yesu.
Tunapeleka
damu ya Yesu na kung'oa kila pando lililopandwa na adui kwenye familia yenu. Tunang'oa, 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 tunang'oa. Maana imeandikwa kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Tunang'oa, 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 kila pando la adui leo tunaling'oa, tunaling'oa kwa jina la Yesu, tunaling'oa, tunaliharibu hilo pando la adui lililopandwa kwenye familia yako, lililopandwa kwenye ndoa yako, lililopandwa kwa watoto wako, lililopandwa kwa mabinti yako, lililopandwa kwenye elimu yako, lililopandwa kwenye biashara yako, kwa jina la Yesu. Leo tunaliharibu, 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 tunaliharibu kwa damu ya Yesu. Tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu. Kila pando likaharibiwe na damu ya Yesu, likaharibiwe na damu ya Yesu. Hilo pando la utasa leo tunaliharibu kwa damu ya Yesu, leo tunaliharibu kwa damu ya Yesu. Hilo pando la umasikini, hilo pando la umasikini leo tunaliharibu, tunaliharibu, tunaliharibu pando la ufukara, tunaliharibu, tunaliharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaituma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye madhabahu iliyopanda umasikini, damu ya Yesu kwenye madhabahu iliyopanda ugonjwa wa utasa, kwa jina la Yesu. Leo tunang'oa, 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 kama vile Bwana alivyomwambia Gideoni, angusha madhabahu ya baba yako ya kichawi, ya kiganga, ya Ashera, ya Baali. Leo kila madhabahu ya Baali tunaiangusha, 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 tunaiangusha. Kila madhabahu ya Ashera tunaikata, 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 hiyo madhabahu ya baba yako ya uchawi, ya uganga, ya ushirikina, tunaikata, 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 ripakayanda, tunakata. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma, tuma, tuma damu ya Yesu. Kila pando lililopandwa kama vile Bwana alivyomwambia Gideoni, vunja, bomoa madhabahu ya baba yako, bomoa madhabahu ya Baali, bomoa madhabahu ya Ashera. Usiku wa leo kila madhabahu iliyosimamishwa ya Baali kwenye familia yako tunaibomoa. Kila madhabahu iliyosimamishwa, madhabahu ya Ashera tunaibomoa, tunaibomoa. Kila madhabahu iliyosimamishwa ya uchawi, ya umasikini, ya uganga, ya ushirikina, ya mizimu, usiku wa leo tunaibomoa, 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 kwa jina la Yesu. Tunaituma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Mungu akamwambia Gideoni, chinja ng'ombe ili damu imwagike, ili damu imwagike.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mungu akamwambia Gideon, chinja ng'ombe, ili damu imwagike, ili damu imwagike.
Lakini leo iko damu ya Yesu ina uwezo wa kuvunja kila madhabahu walizozijenga wazazi wetu, walizozijenga wazazi wetu, walizozijenga mababu zetu, mababa zetu.
Lakini leo iko damu ya Yesu inayo uwezo wa kuvunja kila madhabahu walizozijenga wazazi wetu, walizozijenga wazazi wetu, walizozijenga mababu zetu, mababa zetu.
Kwa jina la Yesu, leo tunaisimamisha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, leo tunaisimamisha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Haijalishi waliweka damu ya wanyama, haijalishi waliweka damu ya wanadamu, lakini usiku wa leo tunayo damu ya Yesu, tunaisimamisha, tunaisimamisha, tunaisimamisha kwenye hizo madhabahu zilizojengwa, madhabahu za Baali, madhabahu za Ashera, leo tunazivunja.
Haijalishi waliweka damu ya wanyama, haijalishi waliweka damu ya wanadamu, lakini usiku wa leo tunayo damu ya Yesu. Ndiyo, tunaisimamisha, tunaisimamisha kwenye hizo madhabahu zilizojengwa, madhabahu za Baali, madhabahu za Ashera, leo tunazivunja.
Madhabahu za Muhiti, madhabahu za Muhiti, kwa jina la Yesu, leo ya Mwabusi tunazivunja, tunazivunja kwa jina la Yesu.
Madhabahu za Muhiti, madhabahu za Muhiti, kwa jina la Yesu, leo tunazivunja kwa jina la Yesu.
Hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu tunazivunja kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu tunazivunja kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, vunja, vunja, vunja kila madhabahu, kila madhabahu zilizojengwa na adui, kwa jina la Yesu.
Ndiyo, vunja, vunja zilizojengwa na adui, kwa jina la Yesu.
Endelea kuvunja, endelea kuvunja, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze.
Endelea, endelea mtoto wa Mungu, endelea, peleka damu ya Yesu.
Peleka damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ina uhalali wa kuondoa hizo madhabahu.
peleka damu ya Yesu,
Ipeleke hiyo damu, ipeleke hiyo damu, ipeleke hiyo damu.
peleka damu ya Yesu.
Ndiyo, tunaipeleka hiyo damu kwenye kila madhabahu, kwenye kila madhabahu ambayo imesimamishwa juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, ambayo inakutesa, inakutesa.
Yes, yes, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Yes, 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 yes.
Usisogee, usiendelee, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaituma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya kazi yako, juu ya kazi yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu tunaituma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yes, yes, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuna watu ambao wamewaendea kwa Waganga ili kuwashusha wasiweze kufanikiwa.
Yes,
Kwa jina la Yesu Kristo tunaituma hiyo damu, tunaituma hiyo damu kwenye hiyo nafasi ya kazi yako kwa jina la Yesu. Kila uganga, kila uchawi uliofanyika usiendelee, usivuke, usifanikiwe kwa jina la Yesu. Watoto wako wasifanikiwe. Tunaipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunang'oa hilo pando, tunaling'oa, tunaling'oa, tunabomoa kila ukuta uliojengwa juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo ukuta unabomoka, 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 unabomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu
Kristo. Utaanza kufuatiza maneno haya. Kila madhabahu iliyojengwa na Mkanaani ninaivunja. Kila madhabahu iliyojengwa na Muhiti naivunja. Kila madhabahu iliyojengwa na Mperizi naivunja. Kila madhabahu iliyojengwa na Muhivi naivunja. Kila madhabahu iliyojengwa na Myebusi naivunja. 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 Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Vunja hizo madhabahu zilizojengwa kwa roho ya kikabila
Kwa damu ya Yesu. madhabahu zilizojengwa kwenye ukoo wenu, kwenye kabila lenu, kwa jina la Yesu, kwenye kabila lenu, kwenye lugha yenu, tunaipeleka damu ya Yesu iliyojengwa kwenye hilo kabila, kwenye hilo kabila ambalo imekamata mji, imekamata kijiji, imekamata mkoa, imekamata wilaya, imekamata taifa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaituma damu ya Yesu kwenye ardhi ya ukoo wa kwenu, kwenye ardhi ya familia ya kwenu, familia ambayo imekamatwa kupitia ardhi, agano lililofanyikia kwenye ardhi, kwenye ardhi. Tunaituma damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo ardhi. Tunaituma damu ya Yesu, inaachilia ukombozi kwenye hiyo ardhi ya nyumba yenu, kwenye hiyo ardhi ya kijiji chenu, kwenye hiyo ardhi ya kata, kwenye hiyo ardhi ya wilaya, kwenye hiyo ardhi ya mkoa, kwenye hiyo ardhi ya taifa, ya taifa, ya taifa. Agano la damu.
Yes.
Agano lililomwagika kwenye hiyo ardhi, damu iliyomwagika kwenye hiyo ardhi ambayo imetengeneza uhalali wa mateso kwenye hilo taifa, uhalali wa mateso kwenye hiyo familia, uhalali wa mateso kwenye huo mkoa. Tunaituma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ardhi ya taifa, kwenye ardhi ya taifa, kwenye ardhi ya taifa, hiyo ardhi ya taifa ambayo ilimwagika damu, imekamata watu wote wanaokaa kwenye hilo taifa. Tunaipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ardhi ya ukoo wa kwenu imekamata, imekamata ukoo mzima. Tunaituma damu ya Yesu kuvunja agano la ukoo, kuvunja agano la familia, kuvunja agano na mateso kwenye familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, tunaipeleka hiyo damu, mapepo yaliyokaa kwenye hiyo ardhi, yaliyokaa kwenye hiyo ardhi ambayo yana uhalali, tunayamuru toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 achia hiyo familia, achia familia, achia familia, toka, toka, toka,
achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia familia hii, achia,
utaiachilia hii familia, utaiachia,
utaiachia hii familia, kwa jina la Yesu.
utaiachia Hatukuruhusu leo ukae kwenye hiyo familia, toka, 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 haraka, haraka.
toka, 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 haraka, haraka, Tunatuma moto, moto, tunatuma moto, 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 moto,
tunatuma moto, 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 kwa jina la Yesu.
toka
Hamtakaa kwenye hiyo familia, hamtakaa. Uhalali wenu umeondolewa, uhalali wenu umeondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
binti huyu,
Mnatoka, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu.
hamtakaa, mnatoka, mnatoka, natuma moto, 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 haya, moto, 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 Toka haraka, toka haraka, chomoka, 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 toka, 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 toka,
Chomoka, toka, toka, chomoka, toka, chomoka, toka, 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 kwa jina la Yesu. Haraka, Haraka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hii familia inakombolewa, inakombolewa kwa damu ya Yesu, inakombolewa, inakombolewa. Huo utumwa uliokuwa kwenye hii familia unaachia, unaachia, unaachia hii familia kwa jina la Yesu. Hawa mabinti wanaolewa, hawa vijana wanaoa, hawa waliokosa kazi kwenye hii familia wanapata kazi kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini inaachilia hii familia, inaachia hii familia. Roho za magonjwa zinaachia hii familia. Toka, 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 kwa jina la Yesu. Toka, toka. Roho ya utasa inatoka, inatoka, inaachia hii familia. Roho ya kuachika inaachia, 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 inaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 hamtakaa, hamtakaa, hamtakaa. Usiku wa leo hamtakaa, mnaachia,
Leo hamtakaa, mnaachia, mnatoka, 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 Mmemtesa mwanamke huyu kwa muda mrefu, mmemwendesha kwa njia ya madhabahu ya baba yake, mama yake, Leo mnatoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Mnatoka, mnatoka. Ndio. Ndio. Kwa muda mrefu. Ndio. Kwa njia ya madhabahu ya baba yake, ya mama yake. Leo mnatoka, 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 mnatoka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo mnatoka.
Leo mnatoka.
Enyi mapepo, enyi mapepo, toka, Achia mwanamke huyu, achia mwanamke huyu, achia mwanamke huyu Umemtesa kwa muda mrefu, toka ndani yake, toka, toka, toka Ninatuma moto, Natuma moto, Toka haraka, toka haraka, Enyi madhabahu, hamwezi kuwashikilia watu tena, hamwezi kushikilia maisha yao, hamwezi kushikilia hatima zao, hamwezi kushikilia kazi zao.
Enyi mapepo, enyi mapepo, toka. Achia, achia kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Ndio. Moto. Moto, moto. Moto. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo mtaachia, leo mtaachia, leo mtaachia. Enyi madhabahu, lisikieni neno la Bwana Kwa jina la Yesu.
Mnaachia kwa jina la Yesu.
Kila mliyemshikilia, kila mliyemshikilia, mliyeshikilia maisha yake, mliyeshikilia tumbo lake, mmeshikilia ndoa yake, mmeshikilia uchumi wake, afya yake, kwa jina la Yesu, mmeshikilia fedha zake, mmeshikilia adhabu zake, mmeshikilia hatua zake, mmeshikilia mikono yake.
Ndio. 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 Afya yake. Kwa jina la Yesu. Shikilia fedha zake. Ndio. Ndio. Ndio.
Leo, leo, kama vile Bwana alivyosemesha samaki, samaki akamtapika Yona, kwa jina la Yesu, kila madhabahu zilizoshikilia maisha ya watoto wa Mungu leo mkazitapike, leo mkatapike, mkawatapike kwa jina la Yesu Kristo.
Leo. Leo. Mnatapika. Hizo madhabahu zinatapika. Hizo madhabahu zinatapika.
Zinatapika, zinatapika.
Maisha ya huyu mtu yanatapikwa.
Maisha ya mtu huyu yanatapikwa.
Madhabahu zinatapika, zinatapika.
Yanatapikwa. Zinatapika. Zinatapika.
Fedha zako zinatapikwa kwa jina la Yesu.
Fedha zako zinatapikwa Kwa jina la Yesu.
Hizo madhabahu zinatapika.
Hizo madhabahu zinatapika.
Watoto wako zinatapika.
Watoto wako zinatapika.
Kazi yako zinatapika.
Kazi yako zinatapika.
Fedha zako zinatapika, zinatapika.
Fedha zako zinatapika. Zinatapika.
Ndoa yako iliyomezwa na hiyo madhabahu, kwa jina la Yesu zinatapika, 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 zinatapika kwa jina la Yesu.
Ndoa yako na hiyo madhabahu Kwa jina la Yesu zinatapika, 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 Kwa jina la Yesu.
Hayo maisha mliyoyameza kwa jina la Yesu mnatapika, mnatapika, mnatapika kwa jina la Yesu.
Hayo maisha kwa jina la Yesu mnatapika, mnatapika, Kwa jina la Yesu.
Agano lenu limevunjika, Uhalali wenu umeondolewa, Maisha ya huyu mtu mnayatapika, Uchumi wake mnautapika kwa jina la Yesu.
Agano lenu limevunjika. Uhalali wenu umeondolewa. Maisha ya mtu mnayatapika. Uchumi wake mnautapika Kwa jina la Yesu.
Ndoa yake mnaitapika kwa jina la Yesu.
Ndoa yake Kwa jina la Yesu.
Mapepo mlioenda kushambulia hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, ishara ya kukamata hatua zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mapepo mlioenda kushambulia hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, ishara ya kukamata hatua zake Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mapepo, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia, achia, toka, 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 kwa jina la Yesu, toka, achia, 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 Hatua za umama, hatua za ubaba, hatua za kijana, achia, achia, achia,
Mapepo, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia, achia, toka, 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 Kwa jina la Yesu. Toka, achia, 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 achia. Yes. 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 Achia, achia. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Tunataka tukapande madhabahu ya kimungu ndani ya mtu, ndani ya familia, ndani ya ukoo, kwa jina la Yesu. Kama vile Bwana alivyomwambia Gideon, bomoa madhabahu ya baba yako, jenga madhabahu yangu. Jiambatanishe na madhabahu ya mbinguni. Usiku wa leo tunakwenda kukuambatanisha na madhabahu ya mbinguni.
Yes.
Inayoachilia baraka.
Ndio.
Kama alivyoachilia baraka kwa Ibrahim, kama alivyoachilia baraka kwa Nuhu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tunakuambatanisha
Na madhabahu ya mbinguni, ya mbinguni, ya mbinguni, ya mbinguni. Tumekutoa kwenye madhabahu za ukoo wa baba yako, wa mama yako, tunakuunganisha na madhabahu ya mbinguni, ya mbinguni, ya mbinguni. Tunakuunganisha na madhabahu ya mbinguni. Watoto wako tunawaunganisha na madhabahu ya mbinguni. Mume wako tunamuunganisha na madhabahu ya mbinguni. Mke wako tunamuunganisha na madhabahu ya mbinguni. Kazi yako tunaiunganisha na madhabahu ya mbinguni. Biashara yako tunaiunganisha na madhabahu ya mbinguni. Kwa jina la Yesu. Huduma yako tunaiunganisha na madhabahu ya mbinguni, ya mbinguni. Chochote ulicho nacho tunakiunganisha na madhabahu ya mbinguni. Tunakuficha, tunakuficha kwenye damu, kwenye damu ya Yesu. Hiyo familia tunaificha kwenye damu ya Yesu. Huo ukoo tunauficha kwenye damu, kwenye damu ya Yesu. Damu iliyoko kwenye madhabahu ya mbinguni. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Familia yako, familia yako haitamilikiwa tena na madhabahu za ukoo, za ukoo wa baba zako, bali itamilikiwa na madhabahu ya mbinguni. Na neno mtakalolitekeleza ni lile ambalo litatoka kwenye madhabahu ya mbinguni. Maisha mtakayoishi ni yale ambayo yameratibiwa kwenye madhabahu ya mbinguni, ya mbinguni. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchumi wako, uchumi wako unatokea kwenye madhabahu ya mbinguni. Ulimwengu wa roho wa giza hautaratibu aina ya uchumi wa kwako. Kwa jina la Yesu, uchumi wako umeratibiwa, umeratibiwa kwenye madhabahu ya mbinguni. Tunapanda uzima, uzima, mahali walipopanda magonjwa, magonjwa yameondoka. Tunaachilia, tunapanda uzima, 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 tunapanda utajiri mahali ambapo waliachilia umaskini, tunaachilia utajiri mahali ambapo walipanda huzuni, tunapanda furaha, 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 furaha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunajenga malango ya nyumba yako, kwa jina la
Yesu. Asante Yesu.
Yes.
Asante Yesu.
Yes.
Asante Yesu. Mwambie Bwana, ninakushukuru. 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 Anza kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu. Hebu mshukuru Mungu. Mshukuru tu Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu.
Asante Yesu.
Kupatanisha na madhabahu yake ya mbinguni. Na kupatanisha na madhabahu yake ya mbinguni.
Kwa jina la Yesu.
Na madhabahu yake ya mbinguni. Yenye baraka, yenye mafanikio, yenye furaha, yenye amani, yenye uzima.
kwa hii familia na kuikomboa. Asante, asante kwa ajili ya maisha ya huyu mtu ambayo yamekombolewa kwa jina la Yesu. Baraka zako, baraka zako zinakaa tena kwenye malango ya hii familia. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mshukuru Yesu, mshukuru. Sema neno la asante mbele za Bwana, sema neno la asante mbele za Bwana, sema neno la asante mbele za Bwana. Rimakaya mando, ripakaya manda, yekenda ramashaka, yapakanda ramaseke, yekende ramakaya. Kuna kitu Bwana amefanya kwenye malango yako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako. Sema neno la asante, sema neno la asante, sema neno la asante. Ramakaya manda, yapakanda rama, yekenda ramasaka, yamandiribosaka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante kwa mkono wako ambao umetutendea, kama vile ulivyomwambia Hezekia, hii mifupa inaweza kuishi. Bwana, na sisi tumeona, tunaishi kwa neno lako, kwa neno lako. Na kuanzia leo, asante kwa sababu ndani yako tunakwenda, ndani yako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, Asante Yesu.
Yes. Yes. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hebu mshangilie Bwana hapo ulipo. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie tena Bwana kwa makofi. Mshangilie tena Bwana kwa makofi. Bwana ametukomboa. Bwana ametuweka huru. Aya. Wana wa Israeli walipovushwa kwenye bahari ya Shamu wakapewa wimbo mpya. Wakaanza kuimba. Farasi na mpanda farasi, Bwana amewaangamiza baharini. Mtumishi wa Mungu, Tuna kila sababu ya kufurahi, si ndio? Tuna kila sababu ya kushangilia Hebu tumpigie Bwana makofi.
kabisa. Asante Yesu. Asante Yesu. Mshangilie Bwana.
Mshangilie Bwana.
Mpigie makofi na vigelegele. Maana ametenda.
Ay, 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 ay.
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Pigie Yesu makofi mazuri.
Yes, yes.
Ni sadaka yako mbele za Bwana.
Yes.
Ni sadaka yako mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mtoto wa Mungu, tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa na wakati mzuri na sisi, amekuja kututembelea na kututendea.
Yes, yes.
Haleluya.
Binafsi ninayo furaha sana. Yaani moyo wangu unabubujika kama vile Mariamu alivyokutana na Elizabeth. Ghafla watoto wakaruka. Alafu waliporuka Mariamu akaanza kutabiri maneno ya furaha ndani yake. Akaanza kumshukuru Mungu kwa furaha. Mtoto wa Mungu, tumejawa na furaha.
Haleluya.
Si ndio?
Kabisa.
Tumejawa na furaha.
Yaani furaha Na furaha yetu ni kuona Mungu ameikomboa hii familia.
sana. Amen, amen. Kitu kimoja nataka nikutie moyo. Amini Mungu amekutendea. Alafu hapo lipo inawezekana ukajipigia makofi kwamba wewe ni mshindi.
Yes.
Na Bwana amekuvusha.
Hallelujah. Hallelujah.
Pia Mungu akubariki sana kwa uwepo wako mtoto wa Mungu. Umeweza kuweka kitanda pembeni. Umeweza kuacha usingizi pembeni. Ukasema ninamlingana Bwana usiku wa leo.
Yes.
Ni lazima nitoke kwenye vifungo vya ukoo. Kwenye madhabahu ya ukoo wa babu zangu. Na leo tumekuwa huru.
Yes.
Bila kusahau nataka nishukuru redio zote shirika pamoja na wakurugenzi wao wanaozimiliki zile redio. Mungu awabariki sana Tena mbarikiwe sana Ikiwemo Neno la Uzima, Bukavu DRC, ikiwemo Sauti ya Injili Goma DRC, Redio Upendo Kivu Butembo DRC, Elitekea Bunia DRC, Sauti ya Matumaini Burundi.
sana. sana.
Mungu awabariki sana. Tena mno. Mkabarikiwe sana. Mkabarikiwe mno tena sana watoto wa Mungu. Kitu kimoja nataka nikwambie, ibada hii tunaokwenda kuahirisha hapa, baada ya dakika 20 itaruka tena hewani. Kwa hiyo usitoke, unaweza ukaendelea hapo kwa sababu kuna wenzetu kule, mtumishi wa Mungu, ndio mchana.
Okay.
Walikuwa wako busy na kazi.
Sawa.
Labda inawezekana ndio asubuhi walikuwa na shughuli za hapa na pale, lakini tunawaahidi baada ya dakika 20 ibada hii itaruka tena hewani.
Haleluya.
Aone kama wamependelewa
kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili.
Kabisa kabisa. Binafsi sina maneno mengi zaidi ya kusema kwamba asante sana, Mungu awabariki, na pia Mungu awabariki watumishi wa Mungu mlioko hapa, ukiwemo mtumishi wa Mungu Astelia.
Amen.
Barikiwe sana tena sana.
Yesu. Amen.
Akiwemo mtumishi wa Mungu George, ingawa hajasikika hapa lakini yupo.
Yupo.
Sio kwamba yuko nyumbani atusikiza,
tuko naye hapa.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ubarikiwe sana. Umefanyika baraka sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Frikas. Ubarikiwe sana. Bila kusahau hata mbeba maono.
Tuko naye hapa.
Naye Ijumaa ya leo imekuwa ni ya baraka sana. Naye yupo. Sio kwamba yuko nyumbani atusikilize.
Tuko naye Madhabahuni.
madhabahuni. Kwa hiyo imekuwa ni siku ya baraka mno. Mtoto wa Mungu, Mungu akubariki sana. Hatuna maneno ya ziada. Una neno la kumalizia? Karibu.
Niwashukuru watoto wa Mungu kwa namna ambavyo tumeungana. Tumeungana kumlingana Mungu ili kusababisha familia zetu zinakaa salama. Kwa hiyo Mungu akubariki. Wewe ni shujaa. Wewe ndiye ambaye Mungu amekutegemea kusababisha familia iliyobomoka inajengwa. Mungu akubariki sana. Kubariki sana na aendelee kukutumia katika kila jambo ambalo amekusudia kukutumia. Wewe ni wa thamani. Ni wa thamani machoni pa Mungu. Na kwa sababu hiyo usijidharau.
Usijidhalau mtoto wa Mungu. Wewe ni wa thamani. Mbingu zinakutazama kwa namna ya tofauti, na kuzimu wanakutamani waweze kukutumia, lakini asante Yesu kwa sababu amekuzingira na wigo wa moto. Wewe ni wa thamani. Hebu jipige kifua, sema mimi ni wa thamani. Mungu ananitazama kwa jicho la tofauti. Mungu ananitazama kwa jicho la thamani, la thamani. Mtoto wa Mungu, Mungu akubariki sana. Akubariki sana. Amen.
Amina. Basi kwa kumalizia tutakwenda kumshukuru Mungu, lakini tunatamani kusema tuombe toba yamkini kwa wiki lote hili, yamkini hatukwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mungu aitamani tuende kwa viwango vya juu vile alivyotaka yeye, lakini hatukwenda sawa sawa vile. Yamkini hata kwenye redio shirika haikuwa hivyo vile Mungu alivyotaka, tukaenda chini ya kiwango pamoja na redio shirika tulizonazo. Pia inawezekana kwa namna moja ama nyingine mtoto wa Mungu ambaye tuko naye kwa wiki lote hili tukiwa naye kwenye maombi, labda kuna jambo alitarajia hakuliona, afu akaanza kusikia kama ndani yake kuna manunguniko. Tunapoenda kumalizia tumwambie Mungu atusamehe ili atupe nafasi nyingine tena.
Nyingine tena.
Yes.
Ndio. Basi mtoto wa Mungu, tuungane katika haya maombi. Biblia inatuambia Mungu anawapenda watu ambao wana moyo ulionyenyekea. Ni kweli tuna ubinadamu, inawezekana tulifanya chini ya kiwango. Mungu alitutazamia tufanye kwenye viwango vya juu, hatukufikia hivyo viwango. Acha tuombe toba mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru mno Bwana, mno kwa namna ambavyo umetutembelea watoto wako na kututendea. Na sisi tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba utusamehe. Kwanza kama watumishi wako, ulitutegemea twende kwenye viwango vya juu, tuhudumu kwenye viwango vya juu. Mungu umetutegemea. Kuna neno ulitegemea tuliseme liwe uponyaji wa mtu, hatukufikia hapo kulisema. E Bwana, tunaomba utusamehe. Tunanyenyekea na kushuka chini sana. Tunaomba usamehe kabisa Mungu, ili kwamba uendelee kututumia kwa wakati mwingine, tukafikie vile viwango unavyovitaka katika jina la Yesu.
Yes.
Inawezekana huyu mtoto wako e Bwana ana namna ambavyo alitamani kuona na hajaona, lakini Bwana moyo wake ukainama na kufadhaika.
Ndiyo Bwana.
Mungu, tunaomba toba kwa pamoja. Tunaomba toba kwa pamoja.
Yes.
Inawezekana Bwana Yesu ulitazama ukaona kuna watu ambao ulitamani kuwakusanya, lakini kwa sababu hatukuomba yale maombi ya kuwakusanya, Mungu umeona tumepungua.
Yes.
Popote unapoona tumepungua, na katika jambo lolote unaloona tumepungua, Baba tusamehe, turehemu, tupe nafasi nyingine tena.
Tusamehe, turehemu. Yes, yes.
Tunaomba nafasi nyingine tena ili Mungu tutumike katika viwango vyako kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba. Na wenzetu ambao tumekuwa nao shirika, zile redio shirika, inawezekana na wao pia kuna namna wamepungua. Mungu, tunaungana kuomba toba, warehemu na wao. Mungu, tusaidie kwa pamoja kuitenda kazi yako Mungu katika vile viwango unavyotutaka tutende kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Baba tumeomba na tunaamini umeturehemu na tunaamini umetupa tena nafasi nyingine kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu, lakini usisahau Jumapili tutakuwa na ibada kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 4 za usiku. Na ibada hii itakuwa live kupitia redio yako pendwa Mungu Kwanza online, na pia itakuwa live kupitia channel zetu za YouTube.